Naam, mtazamaji wa Costa TV, nipo na brother Kisugu, Kisugu wa Simba, shabiki kweli kweli wa mnyama Simba Sports Club. Twende tukazungumze walau machache ya kimchezo na brother Kisugu. Brother Kisugu, habari ya kwako?
Habari njema, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko salama kabisa.
Kwema kabisa.
Yes, kama unavyoniona kwema kabisa.
Bwana, dabi kama inataka yote mbawa tena hivi, mashabiki wa Simba wana Yanga wanajaribu kuuliza kinachoendelea ni nini hasa katika vilabu hivi viwili pamoja na bodi ya ligi. Tumekutembelea tuweze kufahamu walau machache na mawazo yako pia. Endapo dabi hii itaota mbawa tena, kuna dabi nyingine inaweza ikapangwa brother Kisugu?
Ya, kwanza mimi naamini dabi ipo. Na niwaambie mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, management ya Simba, dabi ipo. Kwa sababu sisi kwenye mpira hakuna yote tunamsikiliza zaidi ya shirikisho la soka Tanzania, kwa maana TFF pamoja na bodi ya ligi. Na kwa nini nasema dabi ipo? Ratiba bodi ya ligi inaonyesha tarehe 15 tuna mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Sasa kama kuna watu wengine wanasema dabi haipo, kama kuna watu wengine wanasema mchezo huo haupo, hayo yatakuwa mitazamo ya kwao. Lakini sisi kama Simba tunaamini kwamba dabi ipo. Na kwa nini Simba tunachukua muda mrefu ya kusema kwamba dabi ipo? Kwa sababu tunajua wenye mamlaka ya kusimamia football ndani ya Tanzania ni chama cha mpira wa miguu, kwa maana TFF wakishirikiana na bodi ya ligi. Na katiba za vilabu hivi vyote vinaoshiriki kwenye ligi ya NBC, iko sehemu imesema wasi, kabla katiba za vilabu hazijawa approved kutokea kwenye chama cha soka kwa maana TFF, vimekiri hizi katiba za vilabu kwamba viko tayari kupokea na kutimiliza maagizo yote yatakayoagizwa na chama cha soka Tanzania TFF. Maana Tanzania ukizungumzia football, TFF ndio baba na mamlaka. Sasa sisi kama Simba, mimi naamini hatuna misuli ya kushindana na mwenye mpira wake. Kama kuna watu wengine wanatoka mentality yao wana uwezo wa kushindana misuli na wenye mpira wake, hiyo haituhusu. Kwa hiyo lazima niwaambie wana Simba kwamba dabi ipo na inahitajika tufanye maandalizi tarehe 15 tunakwenda katika uwanja Benjamin William Mkapa.
Kisheria Kisugu mwenye haki ya kutangaza mchezo, kupromote mchezo katika peji zake na kuwaita mashabiki ni Dar es Salaam Young Africa. Lakini mpaka hivi sasa tunavyozungumza hawajafanya hivyo. Na jana usiku wametuma posti yao ikionyesha michezo miwili ya ligi, Prison pamoja na Dodoma Jiji, wakimalizia na mchezo wao wa tatu wa FA finali dhidi ya Singida Black Star. Hii ni sahihi kwa Yanga wanachokifanya kugomea mchezo ama inaua afya ya soka la Tanzania?
Kwanza, katiba ya chama cha mpira Tanzania TFF, kanuni za bodi ya ligi hazina capacity kwenye mchezo, haina idadi ya mashabiki kwenye mchezo, haina kanuni sehemu yote inayolazimisha kusema mwenyeji ajiandae lazima alete mashabiki kwenye mchezo. Hakuna. Leo ukisema maandalizi yepi? Maandalizi ya kwenda kukaa kambini hayo ya kwako. Maandalizi ya shirikisho, maandalizi ya bodi, wao kuhakikisha tarehe 15 watu wanakuja uwanjani, wao wanaleta waamuzi na mpira unakwenda kuchezeka. Capacity haipo kwenye kanuni. Na kuna kitu ambacho wanajidanganya, wanasema eti mwenyeji ndo mwenye mamlaka kuweza kuchagua uwanja. Dar es Salaam Young Africans walichagua uwanja kabla ya ligi haijafanyaje? Haijaanza.
Wanataka badilishe kiwanja.
Simba Sports wameshachagua uwanja kabla mechi za ligi hazijafanyaje? Hazijaanza. Kwa hiyo kuna muda mwingine wasitaki kujidanganya eti kikanuni sisi wenyeji ndio tuna mamlaka ya uwanja, si wenyeji. Wao uwanja wameshachagua. Na ukienda pale bodi ya ligi inaonyesha kabisa Yanga uwanja wao nyumbani, uwanja Benjamin William Mkapa. Kama kuna mabadiliko kwa mujibu wa kanuni, wanaieleza wakaieleza bodi kabla ya siku 7 au wiki 2 mabadiliko mchezo katika kiwanja kingine. Leo hii kuna mashabiki wa Yanga wanajidanganya, wanasema sisi ndio tunahitaji kufanya maandalizi. Yepi?
Naingia kambini jana.
Kwa mujibu wa kanuni yepi? Maandalizi ya kambini hiyo yali yenu. Timu mmeweka kambini au hamkuweka Kambini. Hayo maandalizi ya kwenu. Wao wanachukua pointi, wanasema sisi kama wenyeji tunahitaji kufanya maandalizi. Yepi? Yepi? Wewe unakwenda kutengeneza uwanja? Wewe unaenda kuweka vipimo vya uwanja? We kazi yako kufanya maandalizi, kaa kambini, lete timu. Kwa hiyo wao watachagua wenyewe aidha kuleta au kutoleta, lakini sisi kama Simba tunapeleka timu.
Na endapo Simba mkapeleka timu, Yanga asipoleta timu uwanjani, pointi 3 ni zenu.
Kanuni itakwenda kuamua.
Kwa mara hii kanuni itatumika.
Kanuni itakwenda kuamua. Kanuni imetumika. Hakuna mechi wala hakuna mchezo ambao kanuni haijafanyaje? Haijatumika. Brother, mechi ya kwanza baada ya Simba kusema hiyo mechi sisi hatuchezi, bodi ya ligi waliandika barua kuandika kwamba mechi ipo au hakuna.
Waliandika barua. Iahirishwe.
Aliyeahirisha mechi ana mamlaka au hana? Unabishana naye vipi? Sasa ngoja nikupe siri moja. Ili ombi mimi nafikiri watazamaji wako wa Coastal wanielewe sana. Mimi naomba Dar es Salaam Young Africans wasije. Na kwa nini naomba wasije? Si kwa sababu wana timu bora. Wasije ili Yanga wajifunze, wajue wenye mamlaka, wenye mpira wao wanaweza kufanya maamuzi pindi endapo wanapoamua.
Wasije kabisa.
Wasije.
Ila nyie mtaingia.
Asi tupeleka timu. Kwa sababu tunaheshimu mamlaka. Tunaheshimu mamlaka. Timu tutapeleka.
Hebu tuibie za ndani. Simba nasikia wafanya mazoezi makali sana kuiinda game hiyo.
Yes, ndio mashindano ambayo yalobakia mbele yetu. Juzi nafikiri waandishi mlikuwa mashahidi, tumetoka kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Mentality yetu ilikuwa nusu, lakini baada ya kufika fainali tukaona kwamba tuna uwezo wa kufanyaje? Wachukue kombe. Lakini kwa bahati mbaya imetokea kutokea, tumepoteza game, tumekubali. Tukarudi focus yetu ikawa CRDB Federation Cup. Ndio. Tukaamka vibaya kazini, tukaenda kupigwa na nani? Na Singida Big Star, tukanyosha mikono. Maana yake nguvu zetu zote zimebakia kwenye NBC.
Sio mliwakimbia?
Sasa kama tumewakimbia tarehe 15 inatakiwa nani tukutane, waambie waje.
Hawataki.
Nani anamkimbia mwenzake?
Hawataki Kisugu.
Nani anamkimbia mwenzake?
Hapo itakuwa Yanga anamkimbia Simba.
Wao sio wanasema sisi tumewakimbia. Tarehe 15 inaonyesha kwamba sisi ratiba tunahitaji kufanyaje? Waje. Hivyo mwizi kakukimbia kichochoro cha Mbagala, unamuona kabisa huyu anaelekea Temeke, unatakiwa umfanyeje?
Mwai.
Mchukulie gadi yule mkute Temeke, ukafanyaje? Tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wache story.
Stori zisiwe nyingi.
Na niwaambie, duniani haijawahi kutokea bato na taasisi inayosimamia mpira na klabu ikawini. Haijawahi kutokea hiyo bato.
Sasa Kisugu, jana msemaji wa Dar es Salaam Young Africans yeye ameainisha katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba sisi hatutocheza na tumeingia kambini, lakini hiyo kambi haihusiani na mechi ya Simba dhidi yetu, yani dabi, haihusiani na dabi, inahusiana na mechi yao ya fainali. Vile vile akasema amepokea maelekezo kutoka kwa bodi ya ligi kwamba bodi ya ligi wenyewe hajapokea barua ya Yanga kutokucheza, akasema wataipokea pale pale. Kwa hiyo Yanga wao bado wapo na mshikamano wao wa kuto kucheza.
Kikubwa niombe waendelee kusimamia na huo msimamo, wasicheze. Mimi naamini tarehe 16 na 17 mwezi huu mpira wa Tanzania unakwenda kutengenezwa upya.
We. Kivipi Kisugu?
Baadhi ya watu wanakwenda kutambulishwa na kujua mamlaka aliyokuwa nayo shirikisho la soka Tanzania, kwa maana nini? TFF. Na ndio maana nikasema wasije, ili wanapokosa kuja, mamlaka zinapokwenda kufanya maamuzi, Dar es Salaam Young Africans ndio watajua kumbe wenye mamlaka na kufanya maamuzi kwenye mpira ni shirikisho la mpira barani na shirikisho la mpira Tanzania, kwa maana TFF.
Lakini wao Yanga wanataka tu ule uongozi wa TFF.
Na ukitaka kujua Yanga wana shida kwenye vichwa vyao, wanasema wameingia kambini kwa maandalizi ya mechi mbili,
Za ligi mbili, moja
maana yake ya Prison pamoja na Dodoma Jiji. Swali moja, aniyesimamia hizo mechi nani?
bodi ya ligi.
Leo Dar es Salaam Young Africans kwenye ligi anaongoza, aliyesimamia mpaka Yanga aongoze nani?
Bodi ya ligi.
Kwa hiyo hapa shida ni bodi ya ligi, shida Simba.
Wewe unavyojua shida yao Yanga ni nini?
Shida nalia na bodi ya ligi.
Kama bodi ya ligi michezo yao miwili inasimamiwa na nani?
Na bodi ya ligi.
Mpaka sasa hivi wanaongoza ligi kwa simamia nani?
Bodi ya ligi.
Hawataki kucheza mechi na nani?
Na Simba.
Kwa hiyo shida sio bodi ya ligi. Shida Mpanzu.
Shida basi Kibisawala.
Mpanzu. Shida Kibu Denis. Wao kama wangekuwa na mashaka na bodi ya ligi, wange stop kucheza ligi.
Na mara baada ya kumuondoa Aziz Ki katika timu yao inaonekana kama ndo amezidisha hivi stori za kutokusema tucheze tucheze.
Na shida wale mabwana sasa hivi wameamua, jamani twende tukacheze mpira dakika 90 ziamue. Kuna engo walikuwa wanaitegemea kuishi katika hiyo engo.
Sasa hivi anakucheza dakika 90 ziamue.
Kuna engo walikuwa wanaitegemea. Kila wakitekenya zile engo zina misimamo yake. Sasa hivi jamani, tuondokeni tukasimamie sheria.
Ala.
Kama shida Simba waseme tutampa likizo Elimpa. Na leo hii Simba ikitangaza inatoa likizo kwa Elie Mpanzu. Simba ikitangaza inatoa likizo kwa Ahoua. Simba ikitangaza inatoa ruksa kwa Kibu Denis likizo. Haki ya Mungu, Yanga kesho kutwa anatangaza analeta timu mapema.
Mapema.
Shida sio Steven Mguto.
Shida Kibisawala.
Shida sio Almas Kasongo. Mpanzu anakusanya watu wanne kama daga wa Mwanza.
Beki Kibwana na Israel Mwende.
Walete timu.
Makumi Chama.
Walete timu.
Sasa ndani tunaambiwa kwamba mchezaji wao unafanya naye nyinyi mazungumzo Zuzu Pacome wa Ivory Coast.
Simba tuna focus kwenye ligi ya NBC. Simba tunaamini bado mashindano ya ligi hayajaisha na Simba